Karibu. Hii ni Niza TV na leo nataka nikupatie njia mbili za kuondoa maumivu ya jino. Jino linapokuwa linauma usichanganyikiwe. Badala yake tafuta jani la mchaichai. Ukishapata jani ambalo ni bichi, lioshe vizuri, kisha kata ncha ya juu ya jani la mchaichai, baadaye liviringishe vizuri, afu anza kulitafuna. Unaweza ukaanza kutafuna upande ambao jino haliumi, huku ukipeleka yale mate upande ambapo jino linauma, na baadaye ikisha kunoga lile jani, unaweza ukaliweka ule upande wa jino ambapo linakuwa linauma, ukaendelea kutafuna taratibu. Baada ya muda mfupi utasikia maumivu yakikoma. Lakini vile vile kuna njia ya pili ambayo unaweza ukatumia karafuu. Karafuu imekuwa ni nzuri sana. Na nyie pia unachukua karafuu kadhaa unaziweka mdomoni, unaanza kutafuna, na baadaye utasikia kama hali fulani ya ganzi kwenye meno, na jino lako ambalo litakuwa linauma litaacha kabisa. Na njia nyingine ambayo ni nzuri ya tatu, hii ni ya kudumu, tunashauri ya kwamba upendelee kutumia mswaki wa mti, sana sana mswaki wa mkaratusi huwa ni mzuri sana. Wengine wao wanatengeneza unga mkavu wa majani ya mkaratusi kwa kuchanganya na chumvi, na wamekuwa wakitumia na meno yanakuwa salama. Karibu sana ndani ya Niza TV, na hizo ndizo siri mbili ambazo leo nimeona kwamba nishiriki pamoja na wewe ili kuondokana na mateso ya kutumia dawa za kutuliza maumivu ya jino. Karibu, kumbuka kusubscribe, like, comment na share ili wengi waweze kufaidika. Asante sana.